Enda mzee. Enda.
Usijaribu kudhulumu mtu. Hao ni watoto wadogo. Hao ni watoto wadogo.
Wezi wa shamba. Ingia gari aende. Pendo wako wapi? Wewe wase.
Hawa ni waizi bwana, waizi wa mashamba. Kwa ni Somalia tayari tungekuwa kupeleka huko.
You are defying court order.
Wasamehe sio samehe.
Watoto mayatima tumekataa.
Tusamehe sio.
Wewe ndio fundi.
Kununua watoto.
Vitu wanapeleka watu wao wanapeleka huko.
Bwana, get good pictures. Good pictures.
Unasema nini?
Wezi wa shamba.
Ati? Hebu.
This is for my mother. Sorry, this is my father's grave. And the other one is for my mother's grave.
Mimi Mandela historia yote nimechua. Wanafanya hivyo. Enda wapi? Hata wajai kuja hapa tu. Mandela alikuwa ya Mandela kwa mama yake, na watoto wake, na baba yao.
Kujeni hapo wote.
Ah, twende penye wanataka kuzingira hiyo ardhi ni wapi?
Itaonekana kwamba
Nyuma. Tuendeni nyuma ya familia wote.
Wewe Sangulo.
Mwambie kitu asiweke ndani ya nyumba, waweke nje ya nyumba. Unajua huyu jamaa atakuja na kesi tena. Kama mtu ameenda court order, atakuja na kesi na atawa weka nje ya nyumba.
Simama tu hapo. Simama hapo.
Hapo tu, hapo tu.
Nitawaonyesha. Akasema, "Ona huyu mama, unajua
Na kuna mtu amejitokeza tu ambaye hatumjui, amekuja anataka kuhangaisha hao watoto. Mama hao alienda, baba hao alienda, na hawana mahali popote pa kuenda. Tunaomba serikali mtusaidie sisi kama shangazi wa Mandela na watoto hawa waweze kukaa hapa. Hatutaki kuja wakisumbuliwa usiku na mchana, hawalali, hawana chochote. Hawa watoto wanajihurumia tu maisha yao.
Na sisi kama wananchi wa Kenya hii, Kakamega hii, kulinda haki za watoto mayatima na mama wajane. Ni jambo la kuhuzunisha ya kwamba mtu anaweza kujitokeza miaka 15 baada ya yeye kudai alinunua shamba hilo 15 years ago or 18, ndiye anaamka leo when the late is dead, the wife is dead, anakuja kusema shamba ni lake. Hata kama ni sheria gani, kwa nini hakuja ule wakati alinunua kama marehemu angali hai? Hapo inakuonyesha kwamba kuna jambo fiche ambalo linaendelea katika shamba hili. Sisi tutasimama na watoto wa marehemu kwa sababu hawa watoto ni wadogo na ni jukumu la kila Mkenya. Mbali na kuwa na sheria, ni jukumu lako kulinda haki ya watoto na haki ya wamama wajane. Kwa hivyo whatever has happened today here, maafisa wa polisi walikuwa kwenye makosa kuja katika shamba hili na bunduki thinking that the people run away. These days people don't run away. People just stand for the right and the justified reason why they think they should stand with these children. Kwa hivyo ni haki, na kama hiyo jamaa kweli ako na haki ambaye anaamini shamba hili alinunua, tukutane mahakamani.
Hakuna mtu ambaye aliwahi kuja kutuambia kuwa shamba yoyote wameweza kuuziwa. Inakuwa aje baba ametuacha sisi ni mayatima, ameniachia watoto hawa. Huyu mtoto ukimuona hapa hivi ako form 4 in Mukumu Boys, ako under my custody. Mwingine ako hapa anaitwa Emmanuel Ndege. Huyu ako form 1 at Kakamega High School. Kuna mwingine ako Nairobi. We have Maureen here. Hao watoto ambao nimeachiwa kwa mikono yangu, baba akiaga, mama akiaga, kitoto katika shamba, watapeli ambao hatuwajui, hatujai waona, hatujai wasikia. Wanakuja siku ya leo wanatuambia kuwa tutoke katika shamba ambaye baba yetu na mama yetu ametuacha, kuwa wanataka kufence shamba hii. Kweli ni haki gani Kenya hii kama mayatima? Mbona wakuja mpaka na security kama wako na haki ya shamba hii? Wanakuja wakisema wanataka kufence, wakisema tuondoke katika shamba hii. Haki iko wapi katika Kenya kwa mayatima? Na shamba hii tuliachiwa na marehemu wetu Norbert Ndege. Ninahitaji serikali ingilie kati, sababu tunahangaishwa, hatulali. Mimi mwenyewe hata sina kazi, ninahangaika huku na kule kuhakikisha watoto wako na masomo. Naomba tuweze kupatiwa haki, serikali tusaidieni, sababu mahali pa tumefika hatutendewi haki. Betu ametuacha hapa, ndio mahali kila wakati tunalima. Mchanga huu ndio ambao inalisha watoto kila wakati, wanakuja wanapata angalau chakula ya kuweka katika tumboni mwao. Wanataka watoto hao waweze kuwa majangili ama waweze kuwa kwa barabara.
Dad hajai tuambia ameuza shamba yoyote. Tumekuwa tukilima hii shamba kila wakati. Hata last time wakati dad tulikuwa tukilima nikamuuliza dad, hii shamba unaiona aje? Akasema hii shamba niko na vijana wawili, mmoja atamanage hapa na mwingine atamanage huku kwingine, atabaki kwa boma. Sasa nashangaa kuona ni nini inafanyika. Yaani tunashangaa. Yaani nashindwa, watoto wakishabaki peke yao ndio mtu anajitokeza anakuja anaanza kuclaim shamba ni yake.
Mimi nimeishi hapa karibu miaka 25 years. Na mimi nimeoleka kama watoto ni wadogo. Kila mtu alipata haki yake. Mimi mama yake alitangulia kukufa, akaacha watoto kwa hii shamba. Mandela amekufa, ameacha watoto hapa kwa shamba. Sasa hata mimi nashangaa leo, nani ametokea wapi wanakuja kufinzi shamba. Nijaisikia hata hatujai. Watoto nang'ang'ana tu maisha ya mayatima, si mnajua. Kung'ang'ana tu, hata tunaombeanga tu mtoto, aki Mungu fungulia mtoto, asomesha wa nini? Hao wadogo. Kila wakati hata mimi nalima, nilikuwa nalima hii shamba. Sijaisikia kama mtu amefanya nini? Amenunua. Na hata kama mtu amenunua, hawezi kuja vizuri, anakuja na rafu. Tunaomba serikali atusaidie, hao watoto ni wadogo, hata hawana mtu kuwasaidia.